Wale wanaotusikiliza kutokea pale Dodoma, Kigoma, Bunda na maeneo mbalimbali. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyo. Asante kwa sababu neema ya asubuhi ya leo itaenda kutembea pamoja naye kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Msikilizaji wangu, siku hii ya leo ni siku njema sana ambayo Mungu ameifanya, tumeshangilia na kufurahi na tayari tupo katika uwepo wa Bwana. Msikilizaji, ninayo habari njema ambayo nataka tushare pamoja mimi na wewe, na ninaamini kwamba liko jambo tutakalolipokea, liko jambo tutakalolipokea kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana, kwa sababu yako mambo mengi ambayo tunayapokea kutoka kwa wanadamu, lakini hii leo natamani sana popote pale msikilizaji unapoisikia sauti hii utarajie kupokea jambo kutoka kwa Bwana. Siri ya wana wa ufalme. Leo nina ujumbe unaoitwa kitabu cha hatima. Leo nina ujumbe unaoitwa kitabu cha hatima. Leo nina ujumbe unaoitwa kitabu cha hatima. Nataka kushare maneno haya ya ufunuo mkubwa sana kwako msikilizaji wangu unayenisikiliza ndani ya jiji la Mwanza na maeneo yote ambayo sauti hii inasikika. Nataka tushare pamoja mimi na wewe ujumbe unaosema kitabu cha hatima. Kitabu cha hatima kwa kila mtu. Kitabu cha hatima. Nianze kwa kusema maneno haya kwamba Biblia inasema, na haya maneno aliwahi kuyasema Yesu akasema, na mtu yeyote akitaka kunifata sharti ajikane, ajikane moyoni mwake, ajikane nafsini mwake, na kisha achukue furushi yake na anifuate. Haya ni maneno ya Yesu. Aliwahi kuambia watu, aliwahi kuambia wanafunzi wake, aliwahi kuliambia mataifa kwamba mtu yeyote akitaka kunifata, masharti ya kutaka kumfuata Yesu kwamba ujikane ndani yako, ujikane mwenyewe, ujikane mwenyewe. Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme kwako msikilizaji kwamba usifanye maamuzi kwa kufuata mikumbo. Hili ni neno langu la kwanza asubuhi ya leo, popote pale unaponisikiliza. Usifanye maamuzi kwa jambo lolote unalolifanya kwa kufuata mkumbo. Fanya maamuzi kama mbingu zinavyotaka ufanye maamuzi, na sio kama wanadamu wanavyotaka ufanye maamuzi.
Amina.
Sio kama wanadamu wanavyotaka ufanye maamuzi. Kitabu cha hatima. Hiki ni kitabu kimsingi ambacho kimeandika mambo ya uzima wako na namna unavyotakiwa kuwa duniani. Kuzungumza kitabu cha hatima ni kitabu kabisa ambacho kimsingi kimeandika mambo yako na namna unavyotakiwa kuwa duniani, namna unavyotakiwa kuishi duniani. Yes, kabisa kabisa. Kuna kitabu kabisa, na hiki kitabu ninachokiongelea sio kile cha chuoni unachokisoma pale chuoni, hapana. Naongea kitabu ambacho kitabu kiko mbinguni, kiko mbinguni kwa ajili ya kila mtu, kwamba mtu anapotoka mbinguni ana hicho kitabu kimeandikwa mambo yake yote, namna anavyotakiwa kuishi duniani, namna anavyotakiwa kuwa duniani.
Amina.
Kwa hiyo kuna kitabu kabisa ambacho msikilizaji wangu unatakiwa kulifahamu hilo, kwamba yote yanayoendelea hapa duniani kuna kitabu ambacho kimsingi kinaweza kikasomeka. Lakini msikilizaji, nataka uelewe kwamba unaponifuatilia kwa habari ya ujumbe huu kwamba kitabu cha hatima, kitabu cha hatima, nataka uelewe kwamba hata mashetani pia wanaweza kukuandikia kitabu. Wanaweza wakakuandikia kitabu na kenyewe kikaitwa kitabu cha hatima pia. Hata wachawi nao wanaweza kukuandikia kitabu kabisa. Kwa hiyo namna utakavyokuwa duniani Ni namna ambavyo kile kitabu kinasomeka. Sasa ninaongea kwa habari ya kitabu cha hatima, kwa maana hatima uliotoka nayo mbinguni, kwa maana hatima ambayo inakuamuru wewe uishi hapa duniani.
Amina. Amen.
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 Na endapo utanielewa, utagundua kwamba unaishi tofauti na yale yaliyoandikwa kwenye kitabu chako. Maana yake tayari kile kitabu kimeshabadilishwa kwa namna ya dunia inavyotaka uwe, sio kama mbingu zinavyotaka uwe.
Amen. Amen.
Sikiliza msikilizaji wangu, unaposoma katiba ya ufalme ambayo ni Biblia Takatifu, utaona maandiko yanasema kitabu cha vizazi. Utaona Bible inasema kitabu cha vizazi. Kuna kitabu cha vizazi, lakini haitoshi.
Amen.
Ukisogea sana utaona kuna Biblia andiko linasema kitabu cha ukoo wa Yesu.
Amen.
Kuna vitabu kabisa, hiki ni cha vizazi, hiki ni cha ukoo wa Yesu. Kuna kitabu kabisa ni cha ukoo wa Yesu, ni kitabu kabisa chenyewe kina orodha masuala ya ukoo.
Amen.
Na hiki ambacho ni cha vizazi, tena kiko kitabu cha mwanzo kabisa, na chenyewe kinasema kitabu cha vizazi, maanake ndani yake kina orodha ya mambo ya vizazi, na hivi vizazi vinaweza kuwa ni vizazi vya familia fulani, vinaweza kuwa ni vizazi ambavyo vinatokea katika dunia.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuna kitabu kabisa kinaitwa kitabu cha vizazi, kuna kitabu kabisa kinaitwa kitabu cha ukoo, kitabu cha ukoo, kitabu cha ukoo kabisa kabisa.
Amen.
Wacha msikilizaji ambaye kidogo nagusagusa maandiko ni kufikirisha jambo hili. Wakati Yohana anapambana sana
Amen.
namna ya kusaidia taifa, Yohana alipambana sana na kitu kinaitwa mihuri.
Amina.
Mihuri, lakini pia alipambana sana pia na kitabu, na alikuwa anamtafuta mtu ambaye anaweza akashinda. Malaika analia, anatamani apatikanike mtu ambaye anaweza kushinda akakifungua kitabu. Maana yake kikifungwa kimefungwa kweli kweli, na kinafungwa kikiwa kina nini?
Amen.
Kinafungwa kikiwa kina mambo ya watu, kina mambo ya watu kabisa kabisa.
Amen.
Ni kitabu kimefungwa, kimewekwa mahali, lakini kina mambo ya watu.
Amina.
Msikilizaji, nifuate taratibu, niende pamoja na wewe, niende pamoja na wewe.
Amen.
Nianze na kitabu kile cha Zaburi, Zaburi 139 na ule mstari wa 16. Zaburi 139 na ule mstari wa 19. Sasa hapa ninaongelea kitabu kinachokuhusu wewe msikilizaji, kitabu kinachokuhusu wewe mchungaji, kitabu kinachokuhusu wewe mwanasiasa, kitabu kinachohusu wewe kijana, kitabu kinachohusu wewe mgonjwa ulio pale kitandani, kitabu kinachohusu mambo ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ni kitabu hiki kinahusu mambo ya maisha yako, kinahusu hali ya afya yako, kinahusu hali ya uchumi wako.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Twende kwenye kile kitabu.
Okay, Zaburi ya 139 mstari wa 19.
Ndiyo, ndiyo.
E Mungu, laiti ungewaafisha waovu, enyi watu wa damu, ondokeni kwangu. Si ni hapo eh?
Hapana, andiko langu sio hilo.
Zaburi
139 mstari wa 16.
16, okay, nilienda 19.
Ndiyo, asante sana.
16.
Ndiyo,
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
Amen.
chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
chuoni mwako ziliandikwa zote pia,
siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
siku zilizoamliwa kabla hazijawa bado.
Amen.
Okay, mstari wa 17.
Inatosha tu 16.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nataka msikilizaji uyatafakari maneno pale ambayo yamebeba uzito sana na ambayo Daudi kimsingi anapata kama ufunuo
Amen.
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 kwa siri ya namna ya mambo yake yanavyotakiwa kuwa duniani.
Amina.
Amen.
Lakini anagundua kwamba siku zangu ziliamliwa,
Amen.
ziliamliwa.
Amen.
Ziliamliwa kwamba macho yaliniona kabla sijakamilika.
Amen.
Neno hili kabla sijakamilika, maana yake kabla sijaumbwa,
Amen. Amen.
macho ya Mungu yalimuona Daudi kabla hata tumboni mwa mama yake hajaingia.
Amen. Amina.
Macho ya Mungu yalimuona.
Amen.
So kama Daudi macho ya Mungu yalimuona, maana yake msikilizaji unayenisikiliza, macho ya Mungu yalikuona,
Amen. Amen. Amina.
sio macho ya wanadamu yalikuona.
Amen.
Macho ya Mungu yalitambua kwamba anayezaliwa ni fulani,
Amen. Amen.
anayezaliwa ni mtu wa aina fulani.
Amina.
Macho ya Mungu yalikuona kabla siku hazijakamilika.
Amen. Amen.
Lakini haishii hapo, anasema chuoni mwako.
Amen. Amen.
Neno hili chuoni mwako, maana yake kitabuni mwako,
Amen.
kwamba kwenye kitabu cha Mungu, kwenye kitabu cha Mungu ziliandikwa zote pia siku zilizoamliwa kabla hazijawa bado.
Amina. Amina.
Naongea kwa habari ya kitabu cha hatima yako.
Amen.
Kitabu cha hatima yako.
Amina.
Sikilizaji wangu, nataka uyatafakari maneno haya kwa ufanisi kweli kweli.
Amen. Amen. Amen.
Naposema hatima, naongelea kwa habari ya mwisho wako.
Amina.
Naongelea kwa habari ya mambo ambayo ungali bado kijana unatakiwa kuwa nayo.
Amen. Amen.
Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, na sijawahi kuona mwenye haki anaachwa.
Amina. Amen.
Kwamba namna unavyotakiwa kuwa duniani yalishaandikwa tayari mbinguni,
Ndio.
kwamba mwanadamu anavyotakiwa kuishi yalishaandikwa tayari mbinguni.
Amen. Amen.
Kumbe tunagundua tunatakiwa tuyaishi yaliyoandikwa mbinguni na siyo yaliyoandikwa duniani.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Na ndio maana nilianza, msikilizaji, nikakutaka kufundisha jambo hili kwamba usifanye maamuzi juu ya jambo lako kwa kufuata mkumbo,
Amen. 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 Amen.
kwa sababu yaliyoandikwa juu ya yule unayefuata mkumbo siyo haya unayotakiwa kuyaishi wewe.
Amen. Amen. Amen.
Yeye ana kitabu chake na wewe una kitabu chako. Nisikilize vizuri sana msikilizaji, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Haitakusaidia chochote ukiwa unapotaka kufanya maamuzi ama kulishughulikia jambo lako ama kutafuta uzima, unaamua kufuata mkumbo. Haitakusaidia,
Amina.
haitakusaidia.
Amen.
Kuna mambo kabisa ambayo yameandikwa kwa ajili yako na ni mema wala sio mabaya.
Amina. Amen. Amina.
Hayo mabaya unayoyaona
Amen.
Amen.
hayatoki kwa Mungu Baba,
Amen.
Amina.
hayatoki kwa mwenye kitabu chako, yanatoka kwa Ibilisi Shetani.
Amen. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe kwenye dunia hii unayonisikiliza wewe unasomekaje?
Amina. Amina. Amen.
Amen.
Hili ni swali
Amen.
Amina.
nalileta kwa kila msikilizaji,
Amen.
Amen.
nalileta kwa kila nabii,
Amina.
Amen.
nalileta kwa kila mfanyabiashara.
Amina.
Wewe unasomekaje?
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Unasomeka kama mtu tajiri
Amina.
Amen.
au unasomeka kama mtu mwenye mateso
Amen.
Amina.
au unasomeka kama mtu mwenye majaribu?
Amina.
Amen.
Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi,
Amen.
Amen.
Amina.
lakini Bwana humponya na yoyote.
Amina.
Amen.
Amina. Amina.
Bwana humponya na yoyote.
Amen.
Amen.
Mungu hajawahi kuponya nusu.
Amen.
Amina.
Mungu Hajawahi kuponya kipande.
Amen.
Na ndio maana nilianza kusema kwa jambo lolote, msikilizaji, unapotaka kufanya maamuzi usifanye kwa kufuata mkumbo.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Mimi Apostle Kapanga niliwahi kufanya maamuzi ya kuchukua mkopo benki kwa kufuata mkumbo, kumbe sikuwa na uwezo wa kuendesha.
Amina.
Kilichotokea, wenzangu walikuwa wana uwezo, mimi nikafuata mkumbo nikaponzwa.
Amen. Amina. Amen.
Msikilizaji, hapo unaponisikiliza, hali yako ulionayo sahihi ni kwa sababu ulifuata mikumbo.
Amina. Amina. Amen.
Haukujua siri hii kwamba kipo kitabu kinachotakiwa upambane nacho ili kilete matunda mema juu yako, ili kilete mafanikio juu yako, ili kibadili maisha yako, ili kibadili mfumo wako.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Umekaa kwa kufuata mikumbo.
Amina.
Nimekuja niseme na wewe leo, acha kufuata mikumbo, acha kuamua kwa kufuata mikumbo.
Amina. Amina. Amen.
Wacha nipige hatua kidogo.
Amina.
Msikilizaji wangu, mtu anatengwa kabla hajazaliwa na kabla hajaumbwa, yeye atakuwa mtu wa aina fulani.
Amina.
Anatengwa kabla hajazaliwa. Haleluya!
Amina.
Msikilizaji, wewe umeshatengwa, na anayekutenga kabla hujazaliwa sio mwanadamu, ni Mungu aliyekuumba.
Amina. Amina. Amen.
Anatambua hapa duniani wewe unatakiwa kuwaje.
Amina.
Amekutenga na magonjwa tayari, amekutenga na balaa tayari, amekutenga na mikosi tayari, amekutenga na laana tayari.
Amen. Amina. Amina.
Mtu anatengwa kabla hajazaliwa. Niliwahi kusema maneno haya kwamba ukiona unapita kwenye vita vingi sana, ujue wewe ni mtu wa hatari sana duniani.
Amina. Amina.
Ukiona unapita kwenye mateso ya mara kwa mara, tafuta kuamua hatima yako.
Amen. Amina.
Wewe jua kwamba una kitu.
Amen.
Shetani hajawahi kushambulia mahali ambapo hamna kitu.
Amina. Amen.
Adui kwa kanuni yake anaangalia kilichomo ndani yako ambacho kimebeba hatima yako, kimebeba namna ya maisha yako yanavyotakiwa kuwa, kimebeba elimu za wanao.
Ndiyo. Amina. Amina. Amen. Amina.
Shetani anaangalia hicho wakati wewe unapambana na matokeo.
Amina. Amen.
Nimekwambia acha kupambana na matokeo, pambana na chanzo cha shida yako, pambana na chanzo cha hali yako, pambana na chanzo kinachosababisha huduma yako isisimame.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Pambana na chanzo. Mtu anatengwa tangu tumboni.
Amina.
Mtu anatengwa, yani anaitwa ni mtu wa aina fulani.
Amina. Amina.
Hata mimi nilitengwa tangu tumboni, ingawa katikati hapa kuna mambo mabaya yalinipata mengi sana, lakini haimaanishi hatima yangu ilikuwa inakomea pale.
Amen. Amina. Amina.
Lakini haimaanishi, sikiliza msikilizaji, kupatwa na shida, kupatwa na mateso, kudhihakiwa haimaanishi huo ni mwisho wako.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Kuumizwa haimaanishi huo ni mwisho wako.
Amina. Amen. Amina.
Aliyeibeba hatima yako ni Mungu Baba wa mbinguni.
Amina. Amina.
Wewe umetengwa kabla hata misingi ya dunia haijakuwepo.
Amina. Amen.
Kimbia kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia 1:15, Wagalatia 1:15.
Wagalatia 1:15 imeandikwa, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Ndiyo.
16.
Ndiyo.
Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu,
Sikukurupuka na watu wenye mwili na damu,
wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu.
Haleluya, msikilizaji.
Amen.
Rudia mstari wa 15.
Mstari wa 15 wa Galatia 1 imeandikwa, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu
Ndiyo. Aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu,
akaniita kwa neema yake.
kwamba akatuita kwa neema yake. Nisikilize msikilizaji,
Amina.
kwamba Umetengwa.
Amina.
Sijui kama tunaelewana vizuri.
Amina, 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 amina.
Jambo hili lazima ulielewe.
Amen.
Pale ulipo lazima ulielewe kwamba wewe umetengwa.
Amina. Amina.
Si umetengwa duniani kwamba wanadamu wamekwambia uwe wa aina fulani,
Amina. Amen. Amen.
kwamba Mungu amekutenga tangu tumboni mwa mama yako,
Amina. Amina.
kwamba huyu atakuwa 1, 2, 3.
Amina.
Josefu atakuwa 1, 2, 3.
Amen.
Amosi atakuwa 1, 2, 3.
Amen.
Marieta atakuwa 1, 2, 3.
Amina.
Diana atakuwa 1, 2, 3.
Amina.
Mungu amekutenga. Amekutenga.
Amen.
Sio wanadamu amekutenga.
Amina.
Na baada ya kukutenga akakuita.
Amen. Amen.
Hajakuita uwatese watu.
Amina.
Hajakuita uwaumize watu.
Amina.
Hajakuita uangamize watu.
Amen.
Hajakuita uwachukie watu.
Amina.
Hajakuita uwalize watu wengine.
Amen.
Hajakuita uwe daraja la maumivu ya wengine.
Amina.
Hajakuita hayo. Yeye amekuita katika neema.
Amen.
Neema ni maisha ya furaha.
Amina.
Neema ni maisha ya amani.
Amina.
Neema ni maisha ya kuridhika.
Amen.
Neema ni maisha ya amani ndani ya moyo.
Amina. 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 Amina.
Hajakuita uumize watu.
Amen.
Yuko mtu anaumia kwa sababu ya mtu mwingine.
Amina.
Nimekuja nikwambie Mungu hajakuita kwa hayo.
Amen.
Sikiliza baba yangu.
Amina.
Sikiliza mama yangu.
Amina.
Sikiliza kaka yangu.
Amen.
Hajakuita Mungu hapa duniani.
Amina.
Huyo aliye kwa ajili yako.
Amen.
Huyo aomboleze kwa ajili yako.
Amina.
Huyo ataabike kwa ajili yako. Mungu hajakuita katika hayo.
Amen. Amina. Amina.
Hajakuita katika hayo.
Amina.
Bible inasema umeitwa katika neema.
Amina. Amina.
Umeitwa katika neema.
Amen.
Neema.
Amina.
Neema.
Amen.
Yako mambo unahangaikia sio ya kwako.
Amina.
Yaruhusu ya kwako.
Amen.
Yaliyoandikwa kitabuni.
Amina.
Macho yake yanaona.
Amen.
Ni wewe hujaamua sawa sawa.
Amina.
Ni wewe hujajua nguvu unayotembea nayo.
Amen.
Na yapenda maandiko haya.
Amina.
Ikumbuke kabisa kwamba Mtume Paulo anayepewa ufunuo huu anaandika haya
Amina. Amen.
ni baada ya kuishi kwenye shida, kwenye mauaji, kuwaumiza watu, kuyatesa makanisa, kuwatesa mataifa.
Amina. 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 Amen.
Aliyotakiwa kuyaishi duniani yalikuwa yameandikwa mbinguni, hayakuwa yameandikwa duniani.
Amina. Amen. Amina.
Nataka utambue msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, mahali popote unaponisikiliza, watu wa Mwanza, watu wa Sengerema, watu wa Bariadi, watu wa Musoma, watu wa Dar es Salaam, watu wa Kigoma, watu wa Dodoma na maeneo yote,
Amina. Amina. Amen. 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 Amina. Amina. Amen. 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 Amina. Amina.
vita sio ishu, mapigano sio kesi, sio ishu.
Amen. Amina.
Umetengwa tangu tumboni,
Amina.
halafu umeitwa katika neema.
Amina.
Haujaitwa uwagombeze watu, haujaitwa uwe muuaji.
Amen. Amina.
Nataka niwaambie wewe uliye na roho ya kuumiza mtu mwingine utakufa vibaya.
Amen.
Wewe uliye na roho ya kutesa watu wengine,
Amina.
wewe unayefikiri ndani yako kitabu chako anacho Mungu. Wanadamu nao watesa hawana kitabu chako,
Amen.
haunaowapiga vita hawana kitabu chako.
Amina.
Kitabu chako anacho Mungu,
Amina.
hatima yako anayo Mungu.
Amen.
Umeitwa katika neema,
Amina.
Aliye hai.
Amina.
Weka bidii katika kutafuta neema ya Mungu.
Amen.
Weka bidii katika kumjua Mungu aliye hai.
Amen.
Nimekwambia kitabu alichonacho Mungu ulichotoka nacho, kilichoandikwa mambo yako, kimejaa mambo ya uzima, kimejaa mambo ya uzima, kimejaa mambo ya uzima, kimejaa mambo ya uzima.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Yesu aliwahi kusema hakuna neno ovu linalotoka ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kama wewe ni mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, yafaa sana kuyatoa yaliyojaa matunda ya Mungu, na sio kutoa matusi, matukano, dhihaka. Yesu alizungumza kwenye kitabu cha Wagalatia akasema hivi,
Ndio.
matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya.
Amina. Amina.
Ameyataja pale, ameyataja pale 5:19, twende pale, ameyataja pale Wagalatia, ameyataja pale.
Amina. Amen.
Sikiliza msikilizaji, ndio
Wagalatia 5 mstari wa 19 imeandikwa, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi,
nao ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi,
na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nakuambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia,
Katika hayo nakuambia mapema, kama nilivyokwisha kusema,
kwamba watu watendao mambo ya jinsi
na watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Hakuna faida, msikilizaji wangu,
Amina.
hakuna faida, hakuna faida ya kufuata mikono, hakuna faida ya kuwatesa wengine.
Amina. Amen. Amina.
Kitabu chako, hayo unayoyatenda yameandikwa.
Amina. Amen.
Hakuna faida ya kuwaumiza watu wengine.
Amen.
Hautaiona mbingu wewe,
Amen.
hautaona mbingu wewe.
Amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu,
Amen.
Amen.
sikiliza nikwambie msikilizaji, walikuwepo watu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Lazaro, mwingine alikuwa anaitwa Tajiri.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Biblia inasema tajiri huyu alimtesa sana Lazaro, na matokeo ya kumtesa Lazaro, Biblia inasema hawa wote wawili wakafa.
Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Lazaro akafa na tajiri akafa.
Amina. Amen.
Bible inasema Lazaro alipokufa alienda paradiso, akakaa kifuani mwa Ibrahimu.
Ndio. Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini tajiri alipokufa, yeye akashuka moja kwa moja kuzimu.
Amina. Amen.
Amen.
Msikilizaji wangu, kuzimu ni mji wa mateso.
Amina. Amina.
Hey!
Amen.
Kuzimu ni mji wa mateso, ni mji unaoumiza, ni mji unaoliza watu, ni mji unaowachapa viboko watu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Msikilizaji, Bible inasema tajiri akiwa kule kuzimu akainua macho yake aangalie juu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Alipoangalia juu akamwona Lazaro aliyekuwa anamtesa.
Amina. Amina. Amina.
Sikiliza, kuna maisha baada ya kifo, ndugu yangu.
Amina. Amen.
Kitabu chako anacho Mungu.
Amina.
Kuna maisha baada ya kifo.
Amina.
Usifikiri ukishakufa. Kifo sio tukio.
Amen.
Kwa hiyo kuwa mwangalifu unayoyatenda.
Amen.
Kifo sio tukio.
Amina.
Kifo ni utengano kati ya roho na mwili.
Amina. Amina.
Sawa sawa, nikatoka Mwanza nikaenda Bariadi, watu wa Mwanza hawanioni tena.
Amina. Amina. Amina.
Sawa sawa, nikatoka Mwanza nikaenda Dar es Salaam, nimeanza maisha Dar es Salaam.
Amina.
Hiyo ndio tafasiri nyepesi ya neno kifo.
Amina.
Na ndio maana hupaswi kuogopa kifo, kwa sababu kila mwanadamu atakufa.
Amina. Amina. Amina.
Kuna maisha baada ya kifo.
Amina.
Na Bible inasema hata matendo tunayoyaishi duniani yatakwenda pamoja na aliyekufa.
Amina. Amina.
Msikilizaji wangu,
Amina.
kitabu cha hatima yako kimebeba maisha yako yote.
Amina. Amina.
Namna unavyotakiwa kuwa duniani yamo ndani ya kitabu cha hatima.
Amen. Amina.
Mungu ni Mungu anayeita watu.
Amen.
Mungu ni Mungu anayeita watu.
Amina.
Wanadamu hawawezi wakaita.
Amen.
Wanadamu wakikuita watakuacha mahali ambapo mwenyewe utapasimulia.
Amina. Amina.
Wanadamu akikuita, sikiliza msikilizaji, itika kwa Mungu.
Amen. Amina. Amina.
Anakuita katika neema.
Amen.
Hakuiti katika kuleta vurugu.
Amina.
Anakuita katika neema.
Amina.
Na ndivyo kwa mwanadamu yeyote kitabu chake kinavyosomeka.
Amen. Amina.
Umetengwa toka tumboni mwa mama yako.
Amen.
Kwa hiyo dunia imekuangalia, dunia imefungua macho ikiwa inajua kabisa Ekilia ametengwa, Veronica ametengwa.
Amina. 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 Amen.
Dunia imeshuhudia
Amina.
kwamba wewe ulishatengwa.
Amina.
Hata mizimu inajua hilo, hata wanaokuloga wanajua hayo.
Amina. Amina. Amina.
Sikilizaji,
Amen.
umetengwa na umeitwa katika neema, katika neema.
Amina. Amen. Amina.
Sikiliza vizuri msikilizaji, sikiliza vizuri.
Amina. Amen.
Namna yako ya kuwaza,
Amina.
namna yako ya kuwaza, ama inaweza ikakufelisha ama inaweza ikakufanikisha.
Amina. Amen. Amina.
Namna yako ya kuwaza.
Amina.
Kumbuka vizuri sana kwamba uwanja wa shetani kwa mwanadamu ni kwenye kichwa chake, ni kwenye akili yake, ni ndani ya fikra zake.
Amina. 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 Amina.
Shetani anapotaka kukuweza, lazima akuingizie mawazo.
Amina.
Kisikia mahubiri kama haya, nasema Apostle Kapanga nichelewesha, lakini kwa taarifa yako nakwambia nimekuja na hatima yako, na ni maneno ya hatima yako.
Amina. Amen.
Na kwa kadri ninavyoomba na kuombea watu wanafunguliwa.
Amina. Amen.
Hata wewe unayenisikiliza, Mungu amenipa neema.
Amina. Amina.
Hayo yaliyokupata wewe yalinipata kwanza mimi.
Amina. Amina.
Hayo yaliyokutesa wewe yalinitesa kwanza mimi.
Amen. Amina.
Hizo biashara zinazokutesa kabla ya wewe zilinitesa mimi.
Amina. Amina.
Namtukuza Bwana kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu.
Amina. Amina. Amen.
Fikira zako zinaweza kuwa sababu ya ukakwama usitimize hatima yako kwa wakati.
Amina. Amina. Amina.
Bible inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, neno imesitirika, manake imefichwa, ambayo ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Amepofusha fikira zao wasioamini.
Amina.
Baba, muamini Mungu aliyekuita.
Amina.
Mama, muamini Mungu aliyekuita.
Amen.
Acha mashindano katika dunia hii.
Amina.
Hatima yako anayo Mungu, na kitabu cha hatima anacho Mungu.
Amen. Amina.
Kabisa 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 kabisa.
Amen. Amina.
Shetani anapotaka kukuweza, anakuingizia uwezo wake ndani ya mawazo yako.
Amina. Amina.
Utashindwa kuamua.
Amina.
Utaamua kwa kufuata mikumu.
Amina.
Utahisi kana kwamba hauwezi.
Amina.
Mungu akamwambia Gideoni, Gideoni, nenda kwa uweza huo uliomo ndani yake, kwamba uweza uliomo ndani yake ndio utakaookoa familia yake.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Uwezo uliomo ndani yake ndio utakaomwangamiza Baali katika nyumba yake.
Amen. Amen.
Uwezo uliomo ndani yake ndio utakaomsaidia baba yake na kaka zake.
Amina. Amen.
Anamwambia nenda kwa uwezo huo, nenda kwa uwezo huo.
Amina. Amina.
Msikilizaji, nataka unielewe tena kwa umakini sana.
Amen. Amina. Amina.
Elewa kwamba wapo watu wasiokupenda, wapo watu wasiokupenda.
Amina. Amina. Amen.
Hawa watatumiwa na ibilisi kusababisha hatari juu ya maisha yako.
Amina. Amina.
Elewa, wako watu wasiokupenda.
Amen.
Msikilizaji wangu, wako watu wasiokupenda.
Amina.
Hawa watatumiwa na ibilisi Kuhatarisha hatima yako. Kuhatarisha hatima yako. Biblia inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Elewa, wako watu wasiokupenda watahatarisha hatima yako. Na saa hii unanisikia hapo ulipo, hatima yako ishaingia kwenye hatari. Hatima yako ishaingia kwenye hali mbaya. Hatima yako ishaingia kwenye majaribu mazito. Narudia kusema maneno haya, wako watu wasiokupenda kwa namna yao, walishaona namna yako ya ndani. Lazima watumiwe na Ibilisi kuhatarisha hatima yako. Mama mmoja anaongea kwenye simu akaniambia, mume wangu hakunipenda.
Amina.
Kitendo cha kutokunipenda, aliamua kuoa mwanamke mwingine.
Amen. Amina.
Na alipoamua kuoa mwanamke mwingine, na yule mwanamke naye hakunipenda.
Amina.
Nikajikuta nimeingia kwenye hatari mbaya.
Amina.
Nikajikuta nimeingia kwenye mateso makali.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu yule mama hampendi.
Amina.
Mama wa watu akajikuta anaachia ndoa.
Amina.
Anakimbia ndoa. Anaenda kupotea.
Amina.
Kwa sababu kwenye eneo lake kuna watu hawampendi.
Amina.
Wameshahatarisha amani ya moyo.
Amina.
Wameshahatarisha. Msikilizaji, muulize uliye karibu naye hapo, mwambie unanipenda kweli?
Amina. Amina.
Au tuko hapa kiini macho?
Amen.
Muulize uliye naye, muulize mpenzi wako, muulize mme wako, mwambie upendo wako ni wa dhati kweli kwangu.
Amina.
Kwa sababu asipokuwa hivyo, anaweza kutumiwa na Ibilisi na akahatarisha amani yako, akahatarisha hatima yako, akahatarisha miezi yako, akauhatarisha usiku wako.
Amina. Amina.
Wewe uliyekaa ofisini, muulize mfanyakazi mwenzako, hivi unanipenda kweli wewe?
Amina. Amen. Amina.
Upendo wako ni wa dhati, ni wa kiungu kweli?
Amen.
Au tunacheza tu hapa? Siku ya jana naongea na mama mmoja, mtumishi wa Mungu, ananiambia, bwana, tulipoanza maombi na wewe Apostle Kapanga, nimelishangaa jambo la ajabu sana.
Amina.
Nikamwambia jambo gani hili?
Amen.
Akaniambia nimelishangaa jambo la ajabu. Yaani mtu aliyekuwa karibu na mimi ananishauri kwenye maombi, ananishauri namna ya kufanya kazi, anaweka ushirikiano na mimi, nimegundua ndio adui yangu.
Amina. Amen. Amina.
Wanakula wote, wanalala wote, wanacheza wote, wanafanya kazi wote, lakini mmoja yuko kinyume chake.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Na ndio maana hata Yesu alisema lazima uwe pamoja naye.
Amen.
Ukiwa na mawazo kinyume chake, wewe haumfai, haumfai.
Amen.
Wako watu unao hapo ulipokaa, unao hapo kwenye familia yako,
Amen. Amen.
Amina.
hawakupendi wewe, wana uwezo wa kutumiwa na Ibilisi na wakahatarisha hatima yako.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo kitabu chako kikawa ni kitabu kilichochanika chanika.
Amina.
Leo kanema, leo kamani kadogo, kesho machozi, leo kafuraha kidogo, kesho kutwa balaa tupu.
Amen.
Kitabu kimechanika chanika.
Amina.
Muulize uliye naye, kitabu chako ni kizima kweli au kimefutika?
Amina.
Kinasomeka kweli au ni cha namna gani?
Amen.
Wako watu, wako watu, wako watu.
Amen. Amen.
Haya hayajaanzia leo, hata kwa Yusufu yalitokea. Nikiwa namaliza namna hii, hata kwa Yusufu yalitokea,
Amen.
yalitokea, yalitokea.
Amen.
Mwanzo 37 soma mstari wa 20. Yalitokea kwa Yusufu, walikuwepo ndugu zake, wakaihatarisha hatima yake, wakahatarisha kitabu chake, wakahatarisha namna ya kuishi duniani.
Amen.
Jesus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio.
Mwanzo 37 mstari wa 20 imeandikwa.
Imeandikwa nini?
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo.
Hawa ni ndugu zake, wanaweka mkakati.
Amina.
Unauliza sababu ni nini? Sababu kitabu cha Yusufu cha hatima yake hakiendani na cha baba yake na Yusufu, hakiendani na kaka zake, hakiendani na ndugu zake.
Babida.
Ndoto zinawashangaza, ndoto zinawaumiza.
Amen. Amen.
Jesus. Wanaweka mpango, haya twende tukamuue.
Amen.
Kwa nini mkamuue? Amewakosea nini? Nikuulize hata msikilizaji, unapitia hayo kwa shida gani? Kwani umefanya nini kama sio kuonewa? Na ni nani anayehatarisha hatima yako?
Amina.
Mungu leo akutokee kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mungu leo akutokee kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Mungu leo akutokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu leo akutokee kwa jina la Yesu.
Amina.
Namwomba Mungu wangu ayakomeshe machozi ulionayo, akomeshe kilio ulicho nacho.
Amen. Amina, amina, amina. Amen.
Wanasema twende tukamuue.
Amina.
Kafanyaje?
Amen.
Mwanaume akahatarishwa.
Amen.
Baya zaidi ni mtoto wa mwisho, lakini hatima ya kitabu chake ni kubwa.
Amina. Amen.
Wakamuuza mara ya kwanza, wakamuuza tena, wamempiga vita vya kutosha.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Mkono wa Mungu uwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako.
Amina. Amen.
Mungu akutokee mahali ulipo.
Amina.
Usiangalie yaliyokupata, muangalie Mungu wa mbinguni.
Amen. Amina.
Usiangalie yaliyokupata, amekuja kwa ajili ya ukombozi.
Amen. Amen.
Ninakuombea msikilizaji wangu, ninakuombea upate tumaini tena, ninakuombea uinuke tena, kitabu chako kifunguliwe tena, uanze upya kwa jina la Yesu, uanze upya kwa jina la Yesu, utembee upya kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Rehema za Mungu ziwe juu yako, zikuondolee msiba ulionao.
Amina.
Rehema za Mungu ziwe juu yako, zikuondolee mateso ulionayo. Rehema za Mungu ziwe juu yako, zikuondolee namna ya vita ulionayo. Rehema za Mungu ziwe juu yako, zikuondolee ugonjwa ulionao. Rehema za Mungu ziwe juu yako, zikuondolee ndoto mbaya unazoota. Rehema za Mungu ziwe juu yako, ziwaondoe maadui zako, ziwaangamize maadui zako, ziwateketeze maadui zako. Na mwinua Mungu juu yako, ninawashusha maadui zako, na mwinua Mungu juu yako, ninawashusha watesi wako. Mungu akuinue chini ya mavumbi yako. Kuanzia leo, msiba wako ukome, mateso yako yakome, vita vyako vikome, kila namna iliyokutokea inayokutesa, uwe umelala kitandani, unatembea kwenye biashara, nasema leo kitabu cha Mungu kiinuke, kitabu cha Mungu kiinuke. Mungu akutokee msikilizaji, Mungu akutokee msikilizaji, asikusahau, kwani Mungu huwa hasahau. Asikusahau kwenye jambo ulilo nalo, asikusahau kwenye hatima ulionayo. Mambo yanabadilika. Mungu akubadilishie kanuni nyingine. Mungu akupatie watu sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya. Akupe watu sahihi. Msikilizaji, pokea. Akupe watu sahihi, akuungamanishe watu sahihi. Mungu anapotaka kutimiza hatima yako, anakuinulia watu sahihi watakao kuongoza katika neema, na wewe ukutanishwe na watu sahihi na kuondolea wale watu wabaya waliosimama mbele yako wakakukosesha, wakupishe kwa jina la Yesu. Msikilizaji, pokea watu sahihi, watu sahihi. Haya majira unayosikia sauti hii, Mungu anataka kukutimizia hatima yako. Usiogope hiyo vita, usiangalie mabaya na kusongasonga, hayo masumbufu achana nayo. Angalia kusudi la Mungu, angalia kitabu cha Mungu. Kinainuka kitabu tena kitakachokudhihirisha lile kusudi ulilotoka nalo mbinguni. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, pokea watu sahihi. Amen.